Bana bakoroga aone banarudia na mabieza.
Huko nasikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Kipindi ni habari na maelezo, na siko peke yangu, niko na Seko Rafael Roger.
Naam, asante sana mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga, tukaribishe tena ndani ya studio ya Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Karibu sana ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia ambao mko nasikiliza matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Katika yale ambayo tutazungumzia, Goma tombola ya waiba raia mamilioni ya pesa. Sio Goma tuna Bukavu. Na hii tombola inasemekana ilikuwa organize kwa kupewa ruksa na M23. Hii sijui ni mbinu za M23 kuanza kuibia watu fedha.
Unaona hizi makuta zote za
Ay, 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 ay. Washa, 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 washa. Kriminele ni kriminele tu. Yaani Goma watatafuta mbinu zote mpaka ile kidogo yenye uko nayo bakuibie nayo. Ni hatari kwenu. Ndugu zangu, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yazidi kupanda viwango. Leo FARDC inaanza kuwa na ndege za kusafirisha maafisa wa jeshi. Ndege ya FARDC, arme, ndege ya arme. Hapana hii mama nani, masokoi, ma petit porteur, sijui nani, ma avion de chasse, ah. Ndege ya kubeba abiria kama vile Ethiopia Airlines, kama vile Air France, kama zile ndege za Air Force One. Unaona? Ehe, FARDC yenyewe inafikia kwele kiwango. Ukiachana na ile pale, kuameliore arme ya maji, arme terrestre, arme aérienne, na pia kuchanger mode de vie ya ba militaire ya FARDC. Kwenye ilikuwa na kwenye hiko sasa hivi iko naleta matumaini. Kwa hiyo chema kinapigiwa mikono. Kikiharibika tunajaribu kukitengeneza, sio kukitupa. Hatuna tena haja ya kuwa na bakloshari. Maandamano ya wazalendo Uvira. Ngoma Nzito yeye amepingana na hili swala. Jezi Zembezembe anataka wazalendo wote watoke kwa mafro wakuwe waandamane mu Uvira. Wakati raia wanasema hapana, sie mtuachie hiyo kazi ya kuandamana. Nyinyi bakieni huko huko, mkibakia mko mnalinda mipaka ya nchi. Sisi tutaandamana kwa ajili yenu. Kwa nini kuandamana? Tuliongea asubuhi saa 6. Tulisikiza pia ma message zao saa 12 asubuhi. Lakini hapa tutakuja na kitu tofauti kidogo. Unaona? Saa 6 nijaribu kuexplique hapa chini, nikagusagusa huku, nikaenda huku kushoto kulia. Kujaribu kufaire comprendre kwamba situation ya gouverneur haimpermettre yeye kuchukua ma decision. Unaona? Ingelikuwa aseme gouverneur anakuwaga élu na population, raia ndio inamchagua gouverneur, angekuwa iko autonome, lakini iko élu na ba député provinciaux, iko suspendu, iko guidé, iko donc anatumika kazi nyuma ya mgongo ya ministre wa intérieur, waziri wa mambo ya ndani. Ina maana hawezi enda kinyume. Kila kenye atajaribu kuposer comme acte anatakiwa amuulize waziri wa mambo ya ndani. Unaona, ndio maana ndugu zangu, hii katiba yetu tu inabidi ibadilishwe. Sawa? Yeah. Hii katiba yetu na hivyo hivyo itabidi nianzie tu hapa hapa. Nianzie hapa hapa. Kisha masuala ya operation Saidia Mzalendo inaendelea tu, tutachangia. Twende hapa. Nianzie hapa hapa. Maana nasikia kama Roho Mtakatifu ananishukia hapa. Anaambia Rajabu, tuko na maneno ya kukwambia hapa ambayo utaambia Wakongomani jua kuelewa. Unajua Baraka1 TV inasikilizwa sio na Wakongomani tu. Dunia nzima wanatusikiliza, sio Wakongole tu. Katiba yetu hii kwanza moja, Hii katiba haikutengenezewa Kongo, ilitengenezewa Rwanda. Ilitengenezewa Rwanda, walitoka humo Mkongo wakaenda Rwanda kule, wakaitengeneza wakamaliza, afu wakaja wakatuletea nayo huku. Ukiangalia mko ma advantage mengi mno ya kuprotect na kulinda mahovu sana. Pouvoir iko centralisé fasi moja. Unajua tukisema hivi, ministre wa intérieur anakontrole ba gouverneur. Nani mwenye ananome ministre wa intérieur? Ni president de la République. Kwa hiyo president akipenda akuwe na mo kuamini kwa gouverneur, il faut anome ministre wake pale mwenye atakuwa anafanya venye yeye anataka. Donc gouverneur yeye akitaka kitu amuulize ministre wa intérieur, ministre naye amuulize nani? President. Donc unakuta kwamba nchi kuendelea ni ngumu. Kama ministre wa intérieur anaona kwamba humu hamuna faida yake, ile rapport atapeleka kwa president. Kama ministre wa affaires intérieures ni traître, ile rapport atapeleka kwa nani? Kwa president. Itatoka ku gouvernorat inafika kwa ministre wa affaires intérieures, ministre wa intérieur anakamata anaitia chini ya meza ama anaichoma moto, anakwambia sikuweza recevoir barua yako. Unaelewa? Lakini mamlaka yote ya province ingekuwa mu mikono ya gouverneur. Gouverneur iko na mamlaka ya kuajiri mtu, iko na mamlaka ya kuweka mtu kwenye ngazi yoyote ile, kwenye nafasi yote ile ya kazi. Unaelewa? Sio tunaelewana hapa jamani? Kama haya yote hayapo, gouverneur anaenda kuwa iko na bonne foi, anapenda kufanya, lakini anabeba raporo kule kule, wanaichelewesha, wanaibloke. Haya, si machocho yote ni kwa nani? Ni kwa governor. Uko mubaya weye weye we, si wote tunamwangalia yeye, lakini yeye kule naye kule ashapeleka raporo hapa mjibi, anajikuta atafanya hata sema kitu, ni kimya. Ndio hii yenye tuko tunakumbana nayo sasa hivi. Unaona? Ndio wananchi wako na sheria sasa, ili kuonyesha kwamba bwana, si mbona benye tunalalamika hatuioni. Ndio pale sasa wananchi watakiwa waingie barabarani, na sio kuingia barabarani kusema kwamba tunamshutumu Purusi, tunamtaka Purusi atoke. Tunaingia barabarani kwa sababu tunaishutumu serikali zaidi sana, ministere ya interieur kutokuwa support wazalendo kwa chakula, kwa madawa na kwa vitu muhimu wakati wako wanapigana. Mtuambie pesa ziko zinaenda wapi? Tunaandamana. Sasa watu wataandamana, inaonekana kunivua ya dunia. Unaona sisi tulifanya gasita. Ehe, vile tusimlaumu gavana. Gavana yeye hapa ni kanani, ni katoi kenye biko wanakabeba hivi tu kukichwa, anabeba mbele barudisha nyuma, beba mbele barudisha nyuma. Bo, mtanisamee kwa terme yenye naitilize, lakini ni sawa sawa tu na mtoto mwenye banabeba kumgongo. Kwenyewe atamshushia ndo pale pale. Basi hawezi kutembea. Ifo wamnyanyue, wamtie kumgongo. Ndugu zangu, tuangalie mbali, tuangalie mbali sana. Na tena hii wakati ni wakati ngumu ambayo adui pia atatumia mwanya huu huu kututawanya tena sisi wenyewe. Unajua kama ni furaha sana kwa adui kuona sisi wenyewe tunapigana. Anafurahi sana, anajinadi sana. Kwa hiyo Ngoma Nzito kwa hii dossier yeye alisema en tant que komanda wa unité spéciale za wazalendo mu axe ya Uvira, anasema hii swala ya kuandamana yeye ya basoda anapingana nayo. Roger atatuletea hii taarifa yote hii, ameitengeneza iko nayo. So tutakusikiliza bwana, tutaletea hii taarifa. Amekataa Ngoma Nzito huyu. Jesus Zembezembe yeye anainisie watu waandamane. Unaweza problème kwenye iko nini? Wazalendo wako na coordination yao. Tunaelewana pale? Na porte-parole wa hii unité spéciale ya wazalendo ni James Fyeka Adui. Ndio mwetu tunamsikia anatoa parole. Kwa hiyo Hakuna initiateur mwingine mwenye ataleta maneno ingine yote ya kusema tuandamane tufanye hivi kama haiko kutoka kwa James Fyeka Adui, kwa sababu James Fyeka Adui akisema ina maana ni coalition ya wazalendo ndio yenyewe inasema, hapana ile ya mtu mmoja. Kama mlisikiza ile message ya kwanza kwenye matangazo ya Amka na Baraka 1 TV, ile ya Zembe Zembe ya Jesus Zembe Zembe, yeye ndio alitia ile. Baadaye Fyeka Adui naye akaja akawa anaonyesha jinsi wako wanasufuri na jinsi wanataka serikali iweze kuwasaidia. Sasa wao wanaipeleka lawama yao yote kwa gouverneur. Unaona pale ndio wanabeba shida zao zote kwa gouverneur, sababu yeye ndio representant wa chef de l'etat. Mais wanasahau kwamba gouverneur yeye haiko contrôlé na chef de l'etat. Gouverneur mwenye iko namwendesha ni ministre wa intérieur, ndio chef wake direct. Unaona pale? Na ili rapport ifike kwanza kwa president, kuko protocole inatoka kwa gouverneur, he haitaenda direct kwa president, itapitia kwanza kwa ministre. Unaona ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Niwaambie. Unaona hapa hivi? Si mnasema oh Rajabu, Rajabu hivi. Nikitaka kwenda kumwona mzee William Amuri Yakutumba, sitaenda tu direct bu kwa Kutumba bu mzee mimi nakuya. Il faut nipitie kwanza ku bureau yenye iko chargé na investigation ku renseignement ya CNPSC. Wale pale wanakuchunguza, hata kama wanakujua, ndio tunakujua, tunakuonaga sasa tu, okay, tunakujua wewe ni fulani, sawa, haya uko na message gani? Ni hii, ni hii, ni. Wanaangalia uzito wa message. No, hii message, hii si tunaweza kuigérer. Bana gérer na utamwona mzee. Unaona? Sasa wewe mwenye ulitaka mimi niende kumwona mzee kwa ajili yako, wewe unasema no, ni nani? Ni mtu fulani tu anataka kupiga tu foto na mzee, hapana. Hiyo kwa sasa hivi haiwezekani. Unarudi hautamwona. Nani mwenye aliblock? Wale. Yeye mzee kule hana yake habari. Na itapita hivyo inaisha. Lakini kama wale jamaa wako na intérêt mwi. Ndio mwelewe sasa hapa. Kama Mungu wangu. Ni mfano nilitoa. Kama wako na intérêt mwili, amesikiza. Nataka kumwona mzee. Oh mzee hapana, ambaye no, si mnanijua jamani. Kama okay. Senga dolari hapa mtakunywa mai. Nikiwa tukumuona tunataka tufanye hivi na hivi, niko na message hivi, okay sawa. Ukibakwanyulia na maana kama hapa tuko na intérêt yetu hapa tunapata lari. Watakuarrangele sawa? Pam pam pam, njia inakuwa wazi. Mzee kuko mgeni hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, tungeomba ukutane naye tushamcontrolea, inaonekana ni mtu fulani. Ni fulani, sawa. Anasema hivi angetaka yeye peke akone na wanapiga debe kule. Okay sawa sawa. Mruhusu aje, unaenda kuona mzee. Na ndo hii dossier yenye tuko tunapigana nayo Mkongo sana. Huko ndugu yangu alipiga hii story. Anaishi nje, yuko Europe. Alikuja kuinvestira Lubumbashi. Nafikiri kuna nisikiliza hivi. Ananiambia ndugu yangu nitaka nifungue supermarket kubwa Lubumbashi. Naenda nafuatilia madokima tu sa. Mtu mwiko chargé na kutoa go ahead ya mi kuanza ile investissement pale, akanambia hivi, mudokima za kampuni yenye unataka kufungua hapa, nataka na mimi nikuwe shareholder. Tena ikuwe ni 50-50. Akasema okay sawa, haina shida. Unaweza kuleta capital yako. Akasema no no, capital yako hiyo hiyo ndo wewe ufanye hivyo, mi tu jina yangu ingie pale. Unaona niveau ya batu betu nao Mkongo. Hakuchanga meme difra, me anataka jina yake ingie mu watu wenye wanamiliki ile kampuni. Akuwa anapata naye 50%. Na akamwambia kama hutaki kufanya hivyo donc hauta investire humu Lubumbashi. Wenda yeri. Lakini hapa na yeye mwe iko na ile sherehe. Mimi kama yo yo yo, mbona kunipigia simu? Niko na watu pale Lubumbashi tungempeleka na nikuparke. Unaona? Na usi na ufundishaka hivi mara mingi na Bakongole. Tuko tunatafuta mapreuve. Unaenda mu bureau ya Nelita na akisha uko na kamera, kuko makamera za malinete, kuko ma sound recorder zenye ziko zenye mtu hawezi kuziona. Uko unaongea na mtu fulani hivi ni kiongozi wa serikali, huo una rekodi.
Kama ni business ya pesa, ni vitu ya nchi, make sure kwamba uko unamrekodi, kwa sababu wanakuwa na tamaa ya pesa mno. Iko radhi usiinvestire wewe juu ya kusaidia population, communauté inakuzunguka, juu yeye apate faida yake, na kama hana faida yake mle ndani anakubania. Ndugu yangu alimbania, akarudia Lubumbashi, akaenda Dar es Salaam, akafungua ofisi Dar es Salaam, akafungua ofisi wapi Kamerun, Ghana na nchi zingine. Leo yuko anasafirisha mizigo kutoka Magana, Makamerune, mawapi, Matanzania zinaenda Bulaya. Me Kongo hakuna. Juu ya nini? Juu ya desordre zenye ziko. Ili ufike hapa ilifo kwanza uende kwa ule. Sasa ule kama hana intérêt yake mle ndani anakubania. Na ndio dossier ya Uvira ndugu yangu. Ndio hii hapa. Sie tusimlaumu gouverneur, tumlaumu ministre wa intérieur Jacquemain Shabani, anajua dossier bien ya wazalendo. Sawa? Juu hii prime de guerre yenye ilitoka hapo, ilitoka mu ministère ya intérieur. Ministère ya intérieur ndio hizi franga zimlipokea na wazalendo zilitoka. Budget litengwe ikaingia mu ministère ya intérieur zikashuka. Donc yeye ndo anajua kula kuvala ya nini ya ba VDP. Haiko gouverneur Purusi. Ndugu zangu, kuwa na akili ni tofauti kuwa na masomo. Nilizungumzaka hivi. Na usi kuendelea kumtupia mtu lawama ni M23, ni M23, ni M. Donc sasa hivi huko kwetu mtu tu akifanya jambo kidogo yenye wewe haikufurahishi ni M23. Ama tu ukimwazia tu ni M23. Okay, sawa sawa. M23 ni wahuni kweli kweli, tena ni wahuni sio mzaa. Lakini tusimpachike mtu M23 kwa sababu tunamlaumu kitu kama yeye hana uwezo wa kukifanya. Hebu tupige hii story hapa. Unafikiri Jean-Jacques Purusi kwa utashi wake tu yeye peke anainasema okay, a partir ya leo impôt yote iko ingia Msidi Kivu iko divisé par deux, nusu kwa zalendo nusu kwa serikali. Yeye peke hawezi. Sawa? Kwa yeye peke hawezi. Hata kwa sisi pandino ibatafukuza kazi. Ushaelewa? Lakini kama population itasimama mubarabara, ndo mnifuate sasa hapa kenye kinaenda kutusaidia hapa Uvira. Kama population ndo inaweza simama mubarabara, inasema bwana, inatuma malalamiko, rais yeye peke anaona direct. Si Baraka1 TV iko hapa, mamedia zingine ziko. Rais yeye peke anaona Uvira batu banalilia kitu gani, kitu fulani. Aha, kumbe ndo hivyo. Aya ya. Atapigia. Mungu mnafanya nini? Hebu mregle problem sasa hivi. Raia ikisimama inasema bwana, sie kuanzia leo ku frontier tunakaa sisi. Hatutaki hivi na hivi, tunataka 50% isaidie bandugu yetu bazalendo, 50% isaidie ba nini, gouvernement provincial juu atupate msaada bya mingi. Itafanyika ile. Ile itafanyika. Me hapana, aseme tu hivi kwa utashi wake hawezi kufanya. Kwa hiyo hapa ni raia ndio ya kusimama kusaidiana na nani na wazalendo juu wapate ile haki yao. Nafikiri hapo naeleweka. Goma kumefanyika tombola. Goma wewe. Goma wameliwa pesa zao na M23. Yao jamaa wameorganize tombola. Bwana, hawezi kufanyisha jeu ya tombola bila kuwa na autorisation ya autorité sur place. Ba autorité ya M23 ndo wali autoriser hao watu wa tombola wafanyishe tombola. Unajua Goma biko Mutoroma na Bukavu. Bilifika pia na Bukavu. Balifanya watu walilipalipa ile mademi 5 demi 5 demi demi nini franga za mingi tu, cheza hivi utaganye hivi. Sasa wakajikuta wengi wanapata ile nafasi ya kuganyeganye. Aya, mkuye sasa tukutanane nafasi. Ndo wote presque Goma yote. Kufika pale sasa tombola baganya wapati kitu.
Hawapati kitu. Watu wanaanza andamana. Unaona? Ndio sasa ni sasa nikuonyeshe, angalia sasa vraie manifestation ya watu wenye wanaandamania haki yao gisi iko na manifestation forcée na marche pour plutôt na marche forcée yenye M23 ilikuwa iko inafanyisha Goma. Unaona sasa hapa raia wao wenyewe wanachukizwa na kitu ambacho walifanyiwa, na hizi pesa ni pesa ambazo zimeliwa na M23.
Sasa bana bakoroga.
M23 kwa neno moja tunasema kwamba M23 ya wazulumu wakaaji wa Goma ama M23 ya waibia wakaaji wa Goma, kwa sababu hii tombola ilifanyika kwa kibali cha M23.
Aone banarudia na mabie.
Komanda mwenye anatoa oda ya kufanya maovu kwa watu, yeye ndio anakuwa ndani, kwa sababu oda ilitoka kwake.
Sasa bana bakoroga.
Wende ukomanda troop.
Aone banarudia na mabie zao.
Haya, basoda yako walifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Ukuwe uliwaambia wafanye ama akwambia wafanye, wewe ndo watakukondane. Ndio ile wanasemaga hakupaki troupe mbaya, kuna commandement mbaya. Na ukisema commandement unasema commander in chief, yani shefu yepeke ndo mwenye anakuwaga iko kondani. Kwa hiyo Goma wanalia pesa zao. Aya, nikuletee FARDC. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, seremoni ya kibabe ya kuwatunuku nishani, kuwatunuku pete maluteni zaidi ya 400. Wanajeshi wamepata vitu muhimu sana. A part of that, jeshi la FARDC limepanda viwango, limenunua vifaa mbalimbali vya kijeshi kuanzia silaha, ndege, hizi ma speedboat kwa ajili ya kuimarisha FARDC. Wako wanaforme basolda nje ya nchi kila miezi. Hivi kumekuja wengine wapya kutoka Israel, wengine wamekuja kutoka nchi mbalimbali ikiwemo pia na United States. Wafransa walikuwa wako wanaforme vikosi vingine vyetu Kisangani. Donc sasa hivi FARDC haiko ile ya makloshar. Hii ni FARDC yenye iko inapanda kiwango cha hali ya juu. Na yote ni kwa nini? Ni kwa sababu tulivumilia na tukajipa muda. Kwa hiyo ni jambo la heri kuwashuhudia wanajeshi wetu wanapofanya vizuri, tunawapa encouragement kama wakikosea pia tunajaribu kuwakosoa, bwana hapo mmeenda vibaya kiukweli, hamwezi fanya hivyo kwa sababu mnakuwa mko mnatukosesha heshima kama vile taifa. Roger Sekombo, tuletee yale ambayo umeweza kuyatengeneza kuhusiana na hiki ambacho walifanya wazalendo wamoja tuandamane, wengine tusiandamane, na habari zingine kutoka plane ya Ruzizi kwa ngoma nzito.
Naam, kwenye habari ambazo tunakwenda kulizungumzia mwenzangu Rajab Kiza Kabonga ni kusema kwamba bondeni mwa mto Ruzizi kama yale yanayozungumzwa na kama tulivyozungumza na msemaji wa kundi la Force d'autodefense Biloze Bishambuke FABB yake Delphin Kalembe alias Ngoma Nzito, ambaye wanapatikana katika bondeni mwa mto Ruzizi kwa sasa huko maeneo ya Biriba, Kiliba na Runingu na penginepo, ambapo wanazidi kupambana na adui na ugaidi wote wa M23. Na katika mazungumzo hiyo tulizungumza naye, amezungumza kwamba kuhusu hali ambayo ilikuwa ikionekana ya hawa wa ya kusema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alijipermettre kama ni mwananchi gani, ndio niseme kama ni mwananchi gani ambaye kama niseme kama amejiingiza muuzalendo, kwa sababu uzalendo unatakiwa kupenda nchi, usiprivilegie kwanza franga, penda kwanza nchi, na utapenda nchi na hapo utakuwa na dhamiri ya uzalendo. Niseme kupitia hili mwenzangu, kwa sababu kuna audio ambayo ilikuwa inazunguruka kwenye mitandao ya baba umoja hivi anajiita ndio Jezi Zembe Zembe, yeye ndio Jezi Zembe Zembe ambaye alikuwa anazungumza kwa sababu naye ni mzalendo, alikuwa anazungumza kwamba Eti wazalendo wote wakuwe mobilize waende fanya maandamano kwenye nafasi ya jeshi ku cooperation Sokola de hapo ku region ya basoda, akawamobilize aseme juu aende lomba pesa yao. Lakini nimependa wakati wa mazungumzo hiyo ambayo tunasikia hapa punde ya huyu, utasikia hapa punde ya huyu strategy na Mubamba ambaye amesema kwamba hiyo haitawezekana, haitawezekana kwa upande wa wazalendo, na wazalendo wote wanatakiwa wawe kwenye shamba la mapambano, wawe kwenye shamba la mapambano kule ndio wasubiri, ndio na wawe kwenye shamba la mapambano, kwa sababu hayo ndio watakwenda kusubiri, sio kusema watabaki mjini tu wanazagaazagaa na hawafanyi chochote, lakini wanatakiwa nje kupigana na adui, kwa sababu mpambanaji mzuri mwenzangu Rajab ni kusema kwamba haonekani wa kusema kwamba sema eti uko mpambanaji kwa kuitulia nyumbani unaikaa yako mguku yengine, lakini unatakiwa upambanaji wako unatakiwa kuonekana kwa yale ambayo unaenda pigana kule kwenye shamba la mapambano. Pale utasema ndiyo, huyu ni geria wa ajabu kwa sababu ulipigana. Sio kwamba sio utakuona geria kwa sababu ulifanya kitu fulani, ulifanya kitu fulani, hapana. Lakini ugeria wako utaonekana wakati ulifanya kitu ambacho kinaleta heshima yako, kama vile alikuwa anasema huyu jenerali, na kama vile anavyosema kila wakati huyu jenerali na Mutaga wazalendo ambaye yuko katika maeneo ya milima Mnanira, ambaye alikuwa anasema kama yeye anapigana na adui, sio kusema kwamba asema tabaki hapa mjini kubakia unazulumu zulumu vya watu madosie mwa chini chini wako bibi na bwana walipigana nyumbani, kisha wewe kama mzalendo unaenda ingilia kati, wewe eti uachanishe. Hapana, ni masuala ambayo ya hayaendani kabisa na kazi yako uzalendo. Uzalendo wako unatakiwa kuchunga ndio mipaka ya nchi na kupigana na adui yote ambayo atakuwa atajitokeza. Na Strategy na Mbamba amesema kwamba huyo mtu ambaye alitosha hiyo habari ya kusema kwamba eti wazalendo wote ni habari za uongo na wakubaliani nazo za kusema kwamba waende fanya maandamano ku region militaire, ya kusema kwamba wanahitaji pesa yao, wanahitaji pesa motivation, ama wanahitaji kwenda fanya maandamano sehemu ya maporo frontiere, aseme juu kuwa nao wanazalipisha. Ile ni habari ambayo Strategy na Mubamba ambaye ni msemaji wa kundi la FABB alikataa, akasema hiyo haliwezekani na wakubaliani na hiyo, na ni habari za uongo. Na lingine katika mazungumzo ambayo tulizungumza sema kwamba collaboration iko nzuri kati ya jeshi la taifa FARDC na vile vile na wazalendo, na izungumze ya kwamba habari tu fupi ni la kusema kwamba ikumbushwe kwamba wale wazalendo ambao waliumia maeneo ya Runingu, sio kwamba aseme ni drone ambayo ilipiga. Hakuna drone yoyote ambayo ishapandishwa katika sehemu hiyo, isipokuwa ni maeneo tu ya Minembwe ndio kwenye drone ziko zinapanda sana zinapiga M23. Maeneo ya bondeni wa mto Ruzizi hakuna drone yote ambayo ilipanda. Habari ziko hivi, unisikie vizuri watazamaji. Mwenzangu Rajabu, niseme kwamba hivi na ile bomu ambayo ilipiga maeneo ya Runingu ilikuwa ni rokete moja ya RPG 80. Ilikuwa ni RPG 80 ambayo ilipiga kabisa katika eneo hiyo, na inasemekana kwamba mzalendo huyu alikuwa anajielekeza sehemu fulani hapo, alikuwa atafuta kutafuta mtandao. Ilo kwenda kutafuta mtandao, kufika sehemu hiyo ndio kulikuwa kanali mmoja ambaye ni infiltre katika jeshi la taifa ambaye pita nampiga, alipita na sukuma hii RPG ikapita naenda ikaenda sambua sehemu karibu kwenye alikuwa yupo, na wakaumia mmoja wao, lakini wakamkamata na wakapita wanamtransferi katika mji mkuu wa Kinshasa ili kwenda kupata masamba. Na hapo ikumbukwe ya kwamba haiko kusema sema ni adui ndio mwenye alipiga, lakini ni huyo infiltre mwenye alikuwa katika jeshi la taifa, na ndio maana inatakiwa kuwa na umakini sana na wale wa infiltre wote tulifo kuwakamata na kuangalia jitihada za kufanya. Na vile vile huyo infiltre wakati alikamatwa akapelekwa ili kwenda kufungwa na ajieleze zaidi kuhusu hali hiyo, kwa nini alipiga na kwenda kuumiza hao wazalendo. Ni hali ambayo ilionekana hapo na isemekane ya kwamba kwa sababu enemy, sidhani kwamba M23 anaweza akatambuka katika maeneo hayo ya Sange, hawezi akasogea kabisa. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, Jeshi la taifa na wazalendo, maibu na wazalendo wamejipanga kwa namna moja ya ajabu, na niseme kwamba raia wa Uvira wawe standby, watulie, kwa sababu jeshi inafanya kazi yake na wazalendo wanafanya kazi yao ili kupigana na M23. Na kusema M23 atambuke pale ni vigumu sana na viwezi vikawezekana, kwa sababu kuna silaha nzito nzito ambazo zinasubiria tu firimbi tu na zianze piga maeneo ya adui yote na adui atapate kukimbia. Kwa sababu gani? Tunaona mwenzangu Rajabu, niseme kwamba maeneo hayo kuna silaha ambazo hata mimi mwenyewe mtangazaji nilikuwa bado sijaona, lakini wakati nimeziona nimesema kwamba hii ni serious kabisa, kwa sababu sijawahi kuona gari ambayo inapiga mabomu, inapiga bomu 16 kwa mpigo, yani inaitwa rafare hiyo, inapigwa 16 kwa mpigo, maana mpigo mmoja kipiga pu zenye zitatoka ni 16, na zikipiga eneo hiyo ni miti njoo haina hali kama kulikuwa watu wanasambuka kiolela. Sema kwamba jeshi imejipanga kwa namna ya ajabu ili kupambana na gaidi na wa M23. Na katika hatua hiyo, baada ya mazungumzo yetu ambayo tulifanya na huyu strategy na Mubamba, amezungumza kwamba hali iko tulivu katika bondeni mwa mto Ruzizi, isipokuwa tu ni mu centre ville mu Uvira ndio kwenye kuko natafuta kwa kavurugo kaloko na ngali kavurugo, sio kusema kwamba enemy ameingia, hapana, kavurugo ambao unaonyesha ni wale ambao amkosaki mabrebi galezi ndio wanasema kwa Faransa. Yule mzalendo ambaye alipoteza nizamu anaanza tembea na bunduki, akisha kunywa pombe anatafuta aanze piga ile natafuta leta vurugu kiloko, lakini force speciale ambayo ilisha tayari imeshaundwa ilisema kwamba watachia PM polisi militaire ambayo itakuwa nasaidia yule mzalendo tena zagaa anaeleweki kwenye anaenda, wanamkamata na bunduki yake wanampeleka sehemu ambayo anatakiwa kutumika. Na hii unakuonyesha kwamba ni hatua ambayo inasaidia sana na inatumana kwamba jeshi inafanya kazi yao jinsi inavyotakiwa. Na hii itasaidia na inasaidia kabisa, kwa sababu ukiangalia tangu tu hiyo brigade walisema kwamba wataiunda na wakatoa onyo kwa wazalendo wote ambao wanazagazaga, na ndio maana hakuna uzagaji sana wa bunduki katika maeneo yote ya Uvira, lakini walisema kwamba adui anatakiwa kusubiriwa kwenye mipaka, kisubutu tu anapigwa kabisa kwa namna ya ajabu. Na hiyo kuonyesha kwamba ni hatua ambayo inaonyesha kwamba wako serious wazalendo na jeshi la taifa ili kupambana na magaidi hawa wa M23.
Yes, asante sana na nashukuru kwa wote ambao wako nasikiza matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Namwona ndugu yangu hapa Jide Kizenga Tembele, namwona King Sele Kizabia Yeba Shaka Mashaka Yamba Dedone Buto Tobiondo kila mamawe mzee wa state ya Mene da Feza da Letesha da Asha da Irene Kiskandeke Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma, pia Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Maestro Joel, big up sana pia na Lucien, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiliza Baraka1 TV. Bye bye. Tukutane majira ya saa 12 jioni.